Mipango ikawa imeenda imenyoka na nini. So kwa hiyo unakuta yani kama nilivyosema ni fursa. Ukifanya poa, ukiondoka na kigari chako pale kama unajua ile kuondoka na hela yako, kuondoka na yani kuonekana na kutoka nje unaweza ukapata ubalozi sehemu tofauti tofauti, au jina lako likakua zaidi ya vile ulivyoingia. Yani hicho ndio kitu cha kwanza, unapotoka tofauti na ulivyoingia. Kwa hiyo ni faida mojawapo yani. Kwa hiyo swala la kuwepo bingwa usichukulie poa, yani wewe chukulia ni serious serious serious. So cha msingi kule bwana, kule mimi binafsi nilikuwa naona kama dunia nyingine, sababu kule we mpaka poda unapendaga kujinani kule matiktok, saizi haugusi tena vile vitu kama miezi miwili ushiki simu, unaona. Na kule kuna watu tofauti tofauti, kila mtu ana tabia zake. Kwa hiyo cha msingi ni kuishi na kila mtu, hamna kugombana na mtu. Sasa jiulize miezi mingapi ushiki simu mzee, alafu ushazoea kila siku ile mambo ya zile za TikTok zile, unaona. Lakini ndio hivyo pia nakuwa unaonekana. Kwa hiyo kule ni upendo na amani, kuwa wabunifu, kuvumiliana jamani. Kingine kule ni kuvumiliana. Wewe mtu unagombana naye leo afu unalala naye kitanda kimoja. Yaani umegombana naye afu unalala naye kitanda kimoja. Afu kwenye msosi upo. Unaona kwa anakukazia kazia kwenye misosi kule. Na bwana hapa bwana nani hapa? She. Wanakumbuka hawa. Sisi tulikuwa tunawanyosha bwana photogenic hapa, bingwa langu. Anakumbuka kuna misemo mingi, kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea kule. Yaani ni raha tupo, yani kule kaa peponi. Mimi niwaambie tu kaa peponi yani. Mimi mwenyewe natamani hapa leo kesho nirudi. Hey! Walai Star Times na bingwa. Mimi mwenyewe natamani nikaoneshe unyama zaidi. Yaani unyama zaidi. Unyama zaidi. Unaona, haitakiwi kulalalala, kuna bidii kuwa bunifu na nini, so vitu vingi, mazoezi kibao unajifunza. Yaani kama shule.